Ni kusemekana kama unavyosema, na sasa kwa sababu niko hapa, kusemekana kutaacha kusemekana. Kikubwa ni kwamba sisi contract yetu ilikuwa imekwisha by that time, umeona, na that's business. Unaona, business ili msaini contract ni lazima pande zote mbili zikubaliane. Kwa hiyo nadhani hakukuwa tu na maridhiano ya kimkataba kwa that time, ndio maana watu wengine hawakusign kwa sababu kuna watu wengine walikuwepo sasa ndani bado ya MJ Records na kuna wengine wakawa nje ya MJ Records, umeshanifahamu. Kwa hiyo so far ni misunderstanding tu ambazo ni za kawaida, yani tuseme kwamba ni ile mtu tu kuwa willing, labda niendelee na kufanya kazi ama nisiendelee. Kwa nini nisiendelee? Nitaendelea maybe nikipata kitu fulani au mahitaji fulani. Kwa hiyo imefikia point tena tumerudi tena. Kwa hiyo tumerudi nadhani kwa sababu pia kile tunachokihitaji pia kimepatikana, kitu kama hicho.
Okay, ina maana kwa vile mlikuwa mmeshakuwa kundi mkasema nao hii tusikubaliane nayo, lakini.
Yeah. Hapana, unajua nilikuwa pia nataka nikuweke wazi. Pale hamna mkataba wa Wakali Kwanza au kuwa mkataba wa Wakali Kwanza. Ni mkataba kila mtu ana sign peke yake. Mimi na sign kama Makamua, Jocelyn ana sign kama Jocelyn na QJ ana sign kama yeye. Umeona? Kwa hiyo hakukuwa kuna contract ya kusema Wakali Kwanza, lakini kwa sababu wote tupo pale ni Wakali Kwanza, lakini hakuwa na contract moja. Sio, ushanifahamu. Kwa hiyo kila mtu alisign contract yake na alikuwa na solo project na kufulfill pia project ya crew. Ni kitu kama hicho.